Malizika kati ya timu ya KVZ na Mlandege na hatimaye Mlandege wamesonga mbele hatua ya nusu finali kwa kupitia changamoto ya mikwaju ya penalty, walipata penalty 3-2, na hapa tupo na mwalimu wa timu ya KVZ kwa ujumla wake atatueleza sasa mchezo dakika 90 na hatimaye matuta. Mwalimu, karibu sana, umepoteza mchezo kwa njia ya penalty. Hali ya mchezo mwanzo mpaka dakika 90 ilikuwaje kwako mkashindwa kupata matokeo ndani ya dakika 90 na hatimaye kwenye matuta mkaondoshwa na Mlandege? Karibu.
Asante sana. Nafikiri mchezo ulikuwa mgumu tukiwa unaanza dakika ya kwanza, tuliingia na plan A, tukawa tunacheza 4-2-3-1, lakini second half tukaweza kubadilisha baada ya kuona defense line yao inaongezeka kwenye mashambulizi, na tulipobadilika ilikuwa tume maintain match, ikawa mashambulizi yao sasa wanapiga only kwa kutumia long ball. Tumefika kwenye hatua ya penalty, tulikuwa tumejiandaa vizuri kwa penalty. Tukajaribu kuwaingiza wachezaji wetu watatu ambao mmoja alikuwa goalkeeper ambaye yuko vizuri kwa penalty katika kudaka pale golini, lakini pia mpigaji mzuri. Hata na wale wawili waliokosa ni mahodari tu kwenye penalty, lakini sasa siku ya kukosa ndio ya kukosa, lakini ilikuwa tumejipanga vizuri, na pia nachukua fursa hii kuwapongeza Mlandege kwa kwenda nusu finali.
Haya, mwalimu akimalizia kwa kuwapongeza Mlandege kwa kwenda hatua ya nusu fainali. Nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kabla ya kumsikiza mwalimu wa Mlandege. Kama kuna swali lolote kwa mwalimu wa KVZ. Asante. Kama hakuna swali, mwalimu nakushukuru sana.
Asante.
Asante, shukrani. Sasa ni zamu ya mwalimu wa Mlandege.